Jamani, ndugu zangu wapendwa, nimekuja kuwaomba. Nina matatizo ya maini, ini limefeli, tumbo limejaa gesi, siwezi kula, hali yangu ni mbaya, na kujeni niombe munisaidie. Sasa mimi nimekuja tu nimwambie Cassian kwamba hakuna naye kusaidia, na msaada pekee na kupea leo Cassian, tutakuombea dunia nzima ukufe usiku wa leo, ili uache kusumbua watu kwa mtandao. Narudia tena, na mimi nikisema nimesema. Malaika Israeli nitakutumia naye kitanda cha hospitali chochote ulichopo Cassian, ninatuma kifo mahali ulipo na kikuondoe wewe. Una ufai kabisa kuendelea kuwepo duniani. Wewe ni mjinga, una maana kabisa, ufai kuendelea. Cassian, leo tutakuombea na hao wa Marekani na hawa tutakuombea dunia nzima ukufe. Pumbavu ya mwanaume. Hapa maombi tunakupea ukufe na utakufa. Mimi ndo kiboko ya wachawi. Na haujui hata hiyo ini imefeli vipi. Hiyo ini imefeli maombi yangu. Mimi ndo nimekusukumia hiyo magonjwa. Na ngoja sasa uenjoy. Mimi ndo nimekutupia hiyo magonjwa Cassian, na wakati wa wewe kufa sasa umefika. Na usiku wa leo nakuua. Nitakuja hapo Tanzania. Nasikia raha sana. Hakuna kitu kizuri kama kumuona adui yako anateseka. Nzuri, ina raha. Wewe hujui tu. Wewe hujui tu. Hakuna kitu kizuri kama kumuona adui yako anapitia wakati mgumu. Nasikia raha. Mungu amejibu maombi yangu. Haleluya, haleluya. Mungu amenionekania. Pascal Cassian, ugonjwa uko nao, mimi ndo nimekutupia. Nimekutupia ugonjwa, maini yameoza. Hadi raha. Ninajua hii kitu itakufikia. Na ikikufikia ukate roho kabisa, kwa sababu saa hii nimekusanya kijiji ya watu. Huku kwa YouTube tuko 600. Tuko na watu 600 hapa kwa YouTube. Kwa TikTok tuko 200. So tuko watu 800. Tunakuombea ukufe. Pumbavu ya mwanaume. Halafu huyu mjinga Cassian huyu, unajua dunia ni nzuri sana. Cassian kanisani kwangu mimi Buza, katikati ya mashemasi wangu alikuwemo demu wake. Sasa yeye ajui. Anapita kwa mitandao akiwasema watumishi wengine wa malaya, akiwasema watumishi wengine wahuni, hawana Mungu wa kweli. Haya, Cassian una Mungu wa kweli. Ini limefeli vipi? Unakuja kwa mitandao kutuambia tukuchangie pesa. Mungu wako wa kweli amesafiri. Pumbafu, unakufa leo. Ulisema una Mungu wa kweli, sisi tuna Mungu fake. Haya, huyo Mungu wa kweli sakuponye. Kaachaje maini anaoza? Cassian, niko hapa nikikuuliza, Mungu wako wa kweli kaachaje maini yako yanaoza? Sasa kuliko umuombe huyo Mungu wa kweli uko naye, sasa angalia, eti anakuja mtandaoni eti naombeni, nimeshaenda Muhimbili, eti hakuna majibu, nimeenda sijui Mwananyamala hakuna majibu, so gharama za matibabu ni kubwa, wameniambia niende Ulaya nichangieni hela. Sasa huyo Mungu wa kweli uko naye Cassian amekunyima hela ya matibabu. Umeona ulivyo? Kwa sababu hao watu mwisho wa siku, muulize Pasco, nilimkoseaga wapi? Pasco hatujawahi kutana mahali. Angalia kitu cha ajabu. Kuna hili jambo nitaliongea hapa na hakuna aliyelijua. Katikati, kwa sababu watoto wangu wa kiroho wako hapa kwa live wanajua hili jambo vizuri. Pale kanisani nilikuwa na mchu, yani demu wake na Cassian. Pamoja na kwamba Cassian alikuwa na mke, lakini katikati ya mashemasi kalikuwa kadada fulani wanaojua pale kanisani, kalikuwa kembamba kembamba karefu, kalikuwa kanaweka bleach kwa kichwa. Sasa kalikuwa sio kazuri sana, nikakafukuza kwenye ushemasi. Maana mimi macho yangu hayapendi kuona tumadada tunye hatueleweki tueleweki. Nikakafukuza kwenye ushemasi. Ndo kakaondoka kanisani. Yaani siku ya kwanza kamefika kanisani, kesi iliyokaleta ilikuwa ni kesi ya Cassian. Oh baba, nina mchumba, ila mchumba na mke, mchumba hanipi matumizi, ni mgomvi. Na nikamuuliza mchumba ni nani? Oh, Pascal Cassian. Nikamuuliza serious sasa. Sasa sisi kwa sababu ya taaluma ya uchungaji nikanyamaza, nikasema ni vitu vya kawaida. Sasa mkimuona Cassian kwa mitandao anavyopiga makelele ya utakatifu, anavyowasema wachungaji wengine malaya, nilikuwa namwangalia. Sasa huyu jamaa Nini mbaya? Nini mbaya? Sasa muda wangu wa mimi kumalizana naye ni leo. Na mimi sishauriwi na mtu. Sishauriwi na mtu, mimi sichukuagi ushuhuda wa mtu, ushauri wa mtu. Muda wangu sasa wa mimi kumalizana na Cassian umefika. Nimepata clip yake hapa, alikuwa anasema jamani, wameniambia sijui kuna mdudu anatembea tumbo. Eti anasema ameenda hospitalini, dawa za hospitali zimeshindwa, akaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji.